Serikali za Mitaa, na tumekuwa tukizunguka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Tulikwenda baadhi ya vituo Mikocheni, Mikocheni A, Mikocheni B, lakini pia tulifanikiwa kupita kwenye baadhi ya maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pale katikati pia kulikuwa na kituo ambacho hapo awali tulikuwepo, lakini hivi sasa tupo kwenye eneo hili la Ubungo Msewe jijini Dar es Salaam, ambapo tumeshuhudia ni moja kati ya kituo ambacho kina idadi kubwa ya watu. Watu kusema kweli wamejitokeza kwa kiasi chake, ambapo foleni zilikuwa ndefu kiasi kwamba walazimika kuingia watu wachache wachache ndani ya kituo ili kuweza kupiga kura. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekiona, japokuwa hatuwezi kusema idadi ni kubwa sana, lakini kwa hapa kidogo watu unaweza kusema kuwa wanaonekana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaweza kuendelea. Kwa hiyo kusema kweli mpaka hivi sasa hicho ndio hicho ambacho tumefanikiwa kukipata na kukiona, ni idadi ya watu hawa ambao wameweza kujitokeza katika vituo vya kupiga kura ili kuweza kupiga kura. Mtazamaji wa The Chanzo, huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunaendelea kufuatilia tukikuletea live moja kwa moja kile ambacho kinaendelea kutoka katika maeneo mbalimbali ya hapa nchini. Nadhani pia umefanikiwa kuona baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye baadhi ya maeneo ya huko Dodoma. Pia nadhani umeshuhudia jinsi hali ambavyo imekuwa ikiendelea kutoka kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kusema kweli hicho ndio kitu ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, kwamba uchaguzi unaendelea japokuwa idadi sio kubwa sana ya watu ambao wamejitokeza. Na moja kati ya changamoto ambayo tumeweza kuibaini au kuisikia kutoka kwa watu wachache ambao ni pamoja na kwamba majina imekuwa ni changamoto sana baadhi ya watu kuyapata, kwa sababu wanasema kuna sehemu nyingine hayapo katika mfumo wa irabu ya alphabetical tuseme hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamepata hiyo changamoto, lakini pia wapo ambao wanadai kwamba majina hayaoni. Tunajaribu kuangalia hapa kama tunaweza tukapata watu wawili watatu ambao wanaweza wakazungumza na sisi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye huu uchaguzi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunaweza kusema kwamba mpaka hivi sasa tumefanikiwa kukiona, tumefanikiwa kukibaini, na bado tunaendelea kufuatilia kile ambacho kitakuwa kikiendelea kutokea. Unachokifanya ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya X, Instagram, Facebook pamoja na Threads, bila kusahau tufuatilie katika channel yetu ya WhatsApp na pia katika Telegram channel yetu. Endelea kutufuatilia uweze kupata habari mbalimbali za zina jijini Dar es Salaam kama nilivyokuambia hapo awali, lakini pia tutakuwa tukuletea taarifa kutoka katika mikoa mingine ikiwa ni pamoja na Mwanza, ikiwa ni pamoja na Dodoma, ikiwa pamoja na Mbeya, kwa sababu hayo pia ni majiji makubwa hapa nchini Tanzania, na tunategemea kutoka katika majiji hayo kutakuwa na vitu vingi pia ambavyo vitakuwa vikitokea. Kitu ambacho naweza nikwambie hivi sasa, ambazo taarifa zingine ambazo tumeweza kuzipata ni kuhusiana na madai ya vyama vya upinzani kiongozwa na ACT Wazalendo pamoja na Chadema. Yapo baadhi ya madai ambayo yamekuwa yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii yakionyesha kwamba kuna baadhi ya kura wanazodai kuwa ni feki wamekuwa wakiziona kwenye baadhi ya vituo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo kusema kweli imekuwepo kwenye baadhi ya maeneo hayo ambao vyama vya upinzani vimekuwa vikidai kwamba kuna hicho kitu ambacho kinatokea kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tuko nazo mpaka hivi sasa.
Ikumbuke kwamba jana Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumza na Watanzania kuhusiana na uchaguzi huu alisema kwamba anaomba kwamba amani iweze kutawala katika uchaguzi huu, kwamba kila kura pia itaweza kuheshimiwa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho alikiibua jana Rais Samia wakati akizungumza na Watanzania kupitia hiyo kitu. Na mtazamaji wa The Chanzo, tuko moja kati ya watu ambao ametoka kupiga kura katika kituo hichi cha Ubungo Msewe, na naweza tukazungumza naye hapa akatuambia mawili matatu ya jinsi hali ilivyokuwa. Habari za asubuhi.
Safi kaka, habari za leo?
Salama. Unaweza ukatuambia labda hali ilikuwaje huko ndani?
Huko ndani hali sio ngumu wala sio rahisi, kwa sababu kwanza kuna ugumu wa kutafuta majina. Katika majina hakuna mpangilio wa majina. Kwa sababu hiyo mtu unatoka, unaweza ukatumia hata dakika 30 kutafuta jina tu. Unatoka kwenye kitabu hiki wanakuambia hakipo, unaenda kwenye kitabu kingine hamna, mpaka vitabu vinne. Ukimaliza ndio upate jina lako. Ukishapata jina lako, hapo ni urahisi kupiga, ni kama dakika 10 tu umeshamaliza.
Unadhani labda nini ambacho kimekusukuma wewe kuja kupiga kura?
Ni katika kutafuta maendeleo. Katika kutafuta maendeleo eneo lolote, maendeleo yanaletwa na viongozi. Kama hauna viongozi imara, maanake maendeleo ya huo mtaa utakuwa hayapo. Yeah.
Sawa. Na unadhani labda maamuzi yako au kura yako itaheshimiwa?
Yani sijui nikwambieje, lakini juhudi niliyoifanya mpaka kufikia leo kuja hapa, maanake najua maamuzi yangu yataheshimiwa. Ndio maana niko hapa, vinginevyo ningeacha kuja.
Sawa. Unaweza kutuambia majina yako kwa kumalizia?
Majina yangu yote mawili ama tatu, naitwa Amos Douglas Msagala, ni mkazi wa Msewe.
Sawa. Shukrani sana. Haya. Ya, huyu ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa nao katika eneo hili ambao wamekuja kuzungumza na sisi katika eneo hili, na pia tunaendelea kuzungumza na watu wengine pia. Mambo vipi kaka?
Safi, habari.
Habari tu, unaweza kaangalia kule.
Sawa sawa.
Ya, unaweza kuanza kujitambulisha labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka Juma Rajabu.
Okay. Sawa, unaweza kutuambia labda hali ilikuwaje huko ndani?
Hali ya kupiga kura iko sahihi, japokuwa kwamba mgombea au chama kipo kimoja. Kwa hiyo tumeenda kuchagua kwa wagombea waliokuwepo wa chama iko kimoja. Hakuna upinzani, chama ni kimoja. Kwa hiyo kura tunaopiga ndio au hapana. Ni hivyo.
Okay. Labda nini ambacho kimekusukuma wewe kuja kupiga kura?
Kimenisukuma kuja kupiga kura kwa sababu pia nilijiandikisha. Kwa hiyo sikuona sababu ya kukataa kuja kupiga kura kwa sababu nilijiandikisha ili nije kupiga kura. Kwa hiyo hata kama ningekaa bado moyo wangu ungehuzunika, nimepoteza muda kuja kujiandikisha afu sikufika kupiga kura. Pia ni muhimu, umeona, ni muhimu kwa Mtanzania kuchagua kwa mgombea anayemhitaji, na kama vile walivyoweka pia serikali kwamba kama hamna mgombea mwingine yupo mmoja, kwamba wameweka kwamba ndio au hapana. Kwa hiyo pia hata ukipiga ndio umemkubali yule, ukipiga hapana pia umemkataa, japokuwa wengine watakuwa wapo.
Okay, sawa. Na kwa kumalizia, labda unadhani labda maamuzi yako ambayo umeyafanya yataheshimiwa?
Naamini serikali hadi kuweka zile karatasi vile ndio au hapana, maana maamuzi yataheshimiwa.
Okay. Sawa. Shukrani sana.
Asante.
Sawa, kwa hiyo hii ni moja kati ya watu pia ambao tumefanikiwa kuzungumza nao, na kuna mtu mwingine pia nakwenda kuzungumza naye. Habari za asubuhi.
Salama ndugu, habari yako?
Salama tu. Unaweza kutuambia labda unaitwa nani?
Naitwa Robert Sanga.
Sawa. Umetoka kupiga kura, unaweza kutuambia labda hali ilikuwaje huko ndani?
Kwa kweli hali kwa mimi ninavyoiona si njema, kwa maana ya kwamba utaratibu uliofanyika wa kukusanya majina pamoja alafu mnaanza kutafuta baada ya jina moja baada ya lingine ni jambo ambalo linaleta usumbufu na ni kero kwa wapiga kura. Kimsingi ilitakiwa majina yabandikwe ukutani mapema, watu wanapita wanaangalia, mtu unajua jina lako mahali lilipo. Unavyoenda kule unaenda kuhakiki tu, madam kikubwa tu ni namba, kwamba jina langu lipo namba fulani, basi unaenda unapiga kura. Lakini kwa utaratibu ambao upo kwa mimi sijapendezewa nao.
Sawa. Labda nini ambacho kimekusukuma kuja kupiga kura?
Kilichonisukuma kuja kupiga kura ni kwa lengo la kupata viongozi ambao tunawahitaji.
Okay.
Naam.
Sawa, unadhani labda maamuzi yako yataheshimiwa?
Naamini maamuzi yangu yataheshimiwa, ingawa kwa mfumo ambao upo naona umekuwa ni wa chama kimoja, jambo ambalo kwa mimi halijanifurahisha kwa sababu Kwenye kupiga kura inatakiwa ushindani. Inatakiwa ushindani. Sasa itakiwa tushindanishwe mtu na mtu, lakini sio mtu na kivuli.
Okay.
Naam.
Sawa. Basi nashukuru sana.
Asante sana. Nikutakie kazi njema.
Sawa, huyo ni mmoja kama mtazamaji wa The Chanzo ambaye tuko naye katika eneo hili na ametuelezea, na kama alivyosema hapo awali, changamoto ya majina kutokupatikana imekuwa sio kutokupatikana, lakini pia kupatikana kwa shida. Kupatikana kwa shida pia imekuwa ni changamoto ambayo wameweza kuizungumzia kwa hivi sasa. Kwa hiyo bado tu katika eneo hili la Ubungo Msewe tukiendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja ya kile ambacho kitakuwa kikiendelea kutoka katika eneo hili. Na utakumbuka kwamba jana Rais Samia wakati akizungumza na Watanzania alisema kwamba amani ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kulindwa sana katika siku hii ya leo, bila kusahau kwamba maamuzi ya ambao wananchi wataweza kuyafanya basi yatakwenda kuheshimiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Rais Samia alisema siku ya jana wakati akizungumza na Watanzania kupitia hotuba yake. Mtazamaji wa The Chanzo, kama alivyosema, tupo katika eneo hili hapa ni Ubungo, ni maeneo ya Msewe. Tupo katika hii moja ya shule ya msingi ambapo kituo kinapatikana. Na nikiwa hapa nimeshuhudia moja kati ya watu akiondoka katika eneo hili kwa madai ya kuwa jina lake halijaonekana, halijaandikisha lakini jina lake halijaonekana. Kwa hiyo huyo ni mmoja kati ya watu ambaye alikuja katika kituo hichi lakini ameondoka katika eneo hili. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tunaweza kusema kwamba tunaweza kukiona. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumeweza kukiona katika eneo hili. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia kile ambacho mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika eneo hili hapa. Kwa mtazamaji wa The Chanzo, unaweza kutufanya ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kuchapishwa kwa siku hii ya leo na siku zingine ujazo. Kwa hiyo mtazamaji wa The Chanzo, endelea kutufuatilia.
Nyumbani.
Ya mtazamaji wa The Chanzo, tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kufika katika kituo hichi kwa ajili ya kuweza kupiga kura, na tunataka kusikia machache kutoka kwao kwamba hali imekuwaje wakati wakipiga kura huko ndani, lakini pia mtazamo wao kuhusiana na mchakato mzima ulivyokwenda. Kwa hiyo kwa kwanza kabisa nakwenda kuzungumza na moja kati ya watu uko naye, labda habari za asubuhi.
Salama.
Unaweza kutuambia labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Benjamini Chiza Stefano.
Okay, sawa. Unaweza kutuambia labda hali imekuwaje huko ndani?
Hali ya ndani kwenye kituo cha kupigia kura, hali ni shwari. Usalama umezingatiwa na makarani wanatuelekeza vizuri, hamna shida yoyote.
Sawa. Nini ambacho labda kimekusukuma kuja kupiga kura?
Kama Mtanzania na kijana ambaye najitambua, natimiza wajibu wangu wa kupiga kura kwa sababu ni haki yangu. Pia viongozi nao waweka madarakani ndio watakwenda kutatua changamoto zinazotukabili katika mtaa huu.
Sawa. Kwa kumalizia, labda unadhani labda maamuzi yako ambayo umeamua huko ndani yataheshimiwa?
Ya, itaheshimiwa kwa sababu nimepiga kura kwa mgombea ninayemwamini, pia kura ni siri.
Okay, yeah.
Ya, shukrani.
Shukrani sana. Nipo na mtu mwingine pia, karibu, tunaweza tukazungumza mawili matatu. Ya, unaweza kwanza kwa kujitambulisha, labda kutuambia unaitwa nani labda?
Naitwa Barnaba RS Ngitu.
Okay. Sawa, unaweza kutuambia labda hali kwa upande wako wewe ilikuwaje huko ndani?
Hali kiujumla ni mzuri, hali ni shwari.
Okay.
Ya, hali ni shwari kabisa.
Sawa. Ya, unaweza kutuambia labda nini ambacho kimekusukuma kuja kupiga kura?
Kilichonisukuma kama kijana na ni Mtanzania ambaye pia natambua haki yangu na wajibu kwamba napaswa nimchague kiongozi ambao mimi mwenyewe nina imani naye. Kwa hicho ndio kimenisukuma.
Haya, kukumalizia, labda unadhani labda maamuzi yako ambayo umefanya huko ndani yataheshimiwa?
Ya, yataheshimiwa kwa sababu nimemchagua kiongozi makini.
Okay.
Ya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa.
Mtazamaji wa The Chanzo, hao ni baadhi ya watu ambao tulikuwa nao katika eneo hili na wamezungumza na sisi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuzungumza na watu wengine ambao wanakuja, na tumefanikiwa kupata mwanamke kwa mara ya kwanza, kwa ni jambo ambalo linafurahisha kusema kweli. Labda habari za asubuhi.
Salama.
Unaweza kutuambia labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Rachel Patrick Palingo, ni mkazi wa Msewe hapa.
Okay. Unaweza kutuambia labda hali imekuwa vipi huko ndani?
Hali inaendelea vizuri, lakini utaratibu wao wameweka ni mgumu, kwa sababu majina yani mpaka utafute uje ulipate jasho limekutoka.
Okay. Sawa. Labda hiyo nadhani inakwamisha mchakato kwa namna yote.
Haikwamishi, lakini unakuta mwingine anatafuta mpaka anachoka anaondoka. Minzi hajaliona jina lake.
Okay. Sawa. Labda nini ambacho kimekusukuma wewe kuja hapa kupiga kura?
Ni haki yangu ya msingi kumchagua kiongozi ninayempenda.
Okay. Na kwa kumalizia, unadhani maamuzi yako ambayo umefanya huko ndani yataheshimiwa?
Ataheshimiwa. Sasa kwa nini asiheshimiwe jamani?
Kwa nini unaamini kwamba yataheshimiwa?
Naamini kwa sababu walioko huko ni waaminifu.
Okay. Sawa. Shukrani sana. Ya, kwa hiyo hayo ndo ni baadhi ya watu ambao wamekuja katika eneo hili ambalo tumeweza kuzungumza nao kuhusiana na swala hili la uchaguzi, ambapo tumezungumza nao mawili matatu ambao na wametuelezea kile ambacho wamekikuta huko ndani. Na kama nilivyosema kwamba swala la majina limekuwa ni changamoto, na mmoja tupo na mmoja kati ya watu wengine ambao mtapiga kura hapa, unaweza kuzungumza nao mawili matatu. Labda karibu, unaweza kusimama hapa. Kwa hiyo kwa kwanza unaweza kutuambia labda unaitwa nani maybe? Na naweza nikashika tu.
Mimi naitwa ndugu Christopher Betueli Moshi.
Okay. Sawa. Labda unaweza kutuambia hali imekuwa vipi huko ndani?
Kwa kweli hali ni nzuri, tulivu, usalama hakuna wasiwasi, wahudumimu wanaotuhudumia wako wengi wa kutosha. Ukiwa nakosa kama mimi nilikuwa nakosa kitu, jina halionekani, nikaambiwa nikae hapo nitumikiwe vizuri mpaka lipatikane, na kweli nimelipata, nikakuta limeandikwa tu ni makosa ya kawaida ya kibinadamu, na nimepiga kura yangu safi kwa roho moja.
Sawa. Sawa, labda unaweza kutuambia nini ambacho kimekuvutia wewe kuja kupiga kura?
Mimi kwa kweli, mimi mwenyewe mimi nataka tuchague viongozi ambao wanaweza wakatutumikia kama kawaida, sio tuchague viongozi ambao hatuna imani nao. Tuwe na imani yao kutoka rohoni kabisa, safi kabisa. Na mimi nadhani kwamba kwa sababu mimi mwenyewe ni CCM damu, nitamchagua kiongozi yule ambaye nina uhakika naye kwamba kwa kweli chama chetu kinatutumikia na kimetufikisha hapa kwa umri wetu. Kwa hiyo tuna imani nacho na tutakitumikia vyema na watatutumikia vyema kwa kila hali na kwa kila taratibu zilizowekwa na serikali tuzifuate kwa usalama wetu.
Sawa, basi nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Huyo ni mmoja kati ya watu pia ambao tumeweza kuzungumza nao kwa siku ya leo. Bado tuko hapa katika eneo la Ubungo-Msewe, tukaenda kuletea yale ambayo yanaendelea katika eneo hili.
Ili kura isiharibike, naweka, ngoja niweke mfano X iliyopitiliza au tiki ikae ndani ya kiboksi hiki kidogo. Yaani hii ni kero.
Wewe msaidie bibi yako na uangalie jina lako.
Yaani muda wote niliokaa ningekuwa nishaangalia sasa foleni yangu ilikuwa mtu wa pili. Hebu fikiria. Hapo hayajapangwa kwa namba. Umesema unatoka chombo gani kaka?
Karibuni wa ndugu wapiga kura. Hiki ni kituo namba 3 mtaa wa Salama, na muda wetu sasa umefika, tunawakaribisha. Mambo ya msingi ni kuangalia jina lako kama liko pale kwenye orodha, na ningeomba kama mtaweza muweze kuangalia na namba ya jina Maandalizi hapa yamekamilika.
Sisi vyote tayari tumeshakamilisha.
Maboksi yetu yako wazi, unaweza mkaangalia kweli kila kitu kiko sawa. Maelekezo mengine tutajiandaa. Karibuni.
65.
Shika hivyo nichukulie wewe.
175.
5 wewe.
1,265.
231.
200. Subiri kidogo. Ndio, tuna mwenyekiti wa mtaa, tuna wajumbe mchanganyiko na wajumbe wanawake. Wajumbe mchanganyiko pamoja na wanawake. Fungua karatasi. Angalia. Mgombea kwenye boksi cha
Ili kura isiharibike, naweka, ngoja niweke mfano X iliyopitiliza au tiki ikae ndani ya kiboksi hiki kidogo. Yaani hii ni kero.
Wewe msaidie bibi yako na uangalie jina lako.
Yaani muda wote niliokaa ningekuwa nishaangalia sasa foleni yangu ilikuwa mtu wa pili. Hebu fikiria. Hapo hayajapangwa kwa namba. Umesema unatoka chombo gani kaka?
Karibuni wa ndugu wapiga kura. Hiki ni kituo namba 3 mtaa wa Salama, na muda wetu sasa umefika, tunawakaribisha. Mambo ya msingi ni kuangalia jina lako kama liko pale kwenye orodha, na ningeomba kama mtaweza muweze kuangalia na namba ya jina. Maandalizi hapa yamekamilika.
Sisi vyote tayari tumeshakamilisha.
Maboksi yetu yako wazi, unaweza mkaangalia kweli kila kitu kiko sawa. Maelekezo mengine tutajiandaa. Karibuni.
65.
Shika hivyo nichukulie wewe.
175.
5 wewe.
1,265.